Usisahau kusubscribe chaneli yetu, subscribe sasa, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata vitu vipya na kwa haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika tunaendelea katika kuelimisha watu na kuwakataza watu yale mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakataza na akawaambia watu kwamba mambo haya hayafai, na akaletewa Qur'ani kwamba ni kitabu ambacho kikaja kukataza maovu na mema ambayo mwanadamu ameambiwa ayafate ili akapate ujira njema wa Mola wake siku ambayo atakutana na Mola wake. Ndio maana Qur'ani ikawa inazungumza mambo yaliyopita na mambo ya sasa hivi na mambo ambayo yatakayokuja baadaye. Ingawa kuna watu hawaamini kwamba Qur'ani ina vitu vikubwa sana vya ghaib ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavitamka kwamba hivi vitu vitakuja. Kuna watu hawaamini kwamba kuna pepo, kuna watu hawaamini kwamba kuna moto. Wao wanajua tu kwamba Qur'ani imesema kuna moto na kuna pepo, lakini hawajui. Lakini sasa hili utalithibitisha pale roho yako itakapokuwa imetoka, upo katika sakaratul mauti, basi utajua kwamba innama tuaduna lawaqi', yote tuliyowahidini kwamba yatatokea. Katika dunia leo kuna matatizo mengi sana, kuna mitihani mingi sana, kuna maradhi mengi sana, lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kipawa kikubwa sana au uwezo mkubwa sana kuweza kutambua baadhi ya matatizo, hasa ya mashetani na hasa ya majini na hasa ya uchawi. Na ndio maana tupo pale Tandika Maguruwe katika kituo chetu, nadhani mnaona hapo, tunafanya kazi katika kuwatoa watu katika shirki na kuwafanyia watu dua katika matatizo ambayo wanayo, aidha matatizo ya uchawi au matatizo ya kurogwa au matatizo ya kutupiwa majini. Maana kuna watu kazi yao katika dunia, wao ni kazi yao ni kuwatupia watu majini. Yastahdimuna aljinni, wao ni kutumia majini tu watu kuwaroga, kuwaharibia maisha, kazi hawana, vyeo hawapati, wakitaka mambo tofauti katika dunia kwa sababu ya mitihani ya mashetani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema mwanadamu apate tabu hizo, sababu Allah anasema walaqad karramna bani adam, tumemtukuza sisi mwanadamu. Kwa hiyo kwanza aliyemtukuza mwanadamu ni Allah mwenyewe. Akasema walaqad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu, wa hamalnahum fil barri wal bahr, waja'alnahum warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumempa vitu vingi sana, tumemfanya mbora mwanadamu. Mwanadamu tofauti na mnyama, mwanadamu ana hadhi yake bwana, mwanadamu ana mambo yake Mungu amwekea, mwanadamu ana ibada zake, mwanadamu ana mambo mbalimbali. Kwa hiyo mwanadamu huyu anapopatwa na mitihani ambayo hawezi kuitatua, mitihani ya kichawi ni mitihani ambayo hakuna mtu anaweza kuiangalia katika Microsoft akaona kwamba huyu ni jini kaonekana katika mashine fulani. Hapana, ni mitihani inayokuja kujificha, ni mitihani ambayo wanaifanya watu wabaya hawa waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'adhana Allah min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Wao wanawatesa watoto, wanatesa watu mbalimbali. Mtu anahangaika na pima vipimo vyote haonekani maradhi. Mtu anahangaika msomi, ana mavyeti hapati kazi. Mtu usiku analala anapewa vitisho. Kwa hiyo leo tutazungumzia huyu jini wa kichawi na kufuru za wachawi ambazo wanazozifanya katika kuwadhuru wanadamu. A'adhana Allah min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Athabitu, imethibitika inda a'immata almuslimina wa ghairihim, Kutokana na wanachuoni wote na wanachuoni wengine tofauti tofauti, wa ghairihim, anna ba'dhu nasi, kuna baadhi ya watu, anna ba'dhu nasi, kuna baadhi ya watu, yastati'una intisala aljinni, kazi yao ni kutupia watu majini. Allahu akbar. Yastati'una bintisali biljinni, kazi yao kutupia watu wadudu, kama hilo jini ambalo tunalizungumza mnaliona hapo, hilo jini la kichawi ndio ambalo leo tunazungumza, kazi yao ni kutupia watu majini. Yastati'una intisala biljinni, wanatumia watu majini, wal isti'ana bihim, na wanawatumia au wanawatumia katika mambo yao mabaya, mambo ya kuwadhuru watu, mambo ya kuwafanyisha watu wasizae, mambo ya kuwatupia watu wasipate vyeo, mambo ya kutupia watu wasipate kazi, mambo ya kuiharisha familia zinapata tabu, usiku watu hawalali, usiku watu wanapiga makelele, mara kaingia nyoka, mara kaingia paka, kwa sababu hawa yastati'una intisala biljinni, wanatumia majini, wal isti'ana bihi, na kuwarusha au kuwatuma, wa huwa ma ya'rifu bitaskhiru ljinni, na wanakuwa wanajua hawa wachawi bitaskhiru ljinni, kutoa password za hawa mashetani au kutoa password za huyu jini, kwa sababu mchawi akitaka kumtuma jini lazima aende sehemu akamtoe yule jini, aidha kwenye pango, aidha kwenye makaburi, aidha kwenye sehemu tofauti. Kwa hiyo bitaskhiru jini, mchawi huwa anajua password ya kumtolea yule jini. Sasa ndo hapo anakwenda pale, akifika pale anafanya mambo yake, anamkufuru Allah, anafanya laana zake, alafu anamtoa huyu jini au analitoa hili jini la kichawi ambalo tunalizungumza, hili jini la kichawi. Wayudkhilu as-sa'il fi hadha an-nitaqu idh yasta'limu as-sa'il bani al-insani jinniya. Kwa hiyo huyu mchawi akifika pale katika yale maeneo ya kwenda kumtoa huyu jini huyu ambaye tunamzungumza, hili jini la kichawi, akifika pale yudkhil sa'il fi hadha intifahu, anaingia mchawi katika maeneo yale. Idha istahada masail bani insani jinniya, anakwenda kujifananisha yeye kama kwa sura ya mwanadamu au sura ya jini. Maana huyu mchawi anaweza kujigeuza hata paka. Yaani mchawi kaida yake atapaka na jeuza. Kwa akifika hapo anaomba, alafu lakini anafanya vitendo vibaya, au shaitan, au anaenda kumuomba yule jini, au ifritan, au anakwenda kumchukua jini ifriti, yule jini mkorofi kabisa. Yaani wewe ukitaka kurogwa, mchawi hakurogi kukutupia kijini mahaba, sijui kijini cheketu, sijui jini gani. Mtu ambaye anarogwa hutupiwa jini la kichawi kubwa, au ifritan litahaqqaqa shay'in ma yuridu sahir. Subhanallah, litahaqqaqa shay'in ma yuridu sahir, yani yule jini ambaye anakwenda kumuomba mchawi, huyu jini namzungumza leo, huyu jini huyu anakuwa anakwenda kuomba na wachawi. Hili jini kubwa, hili jini la kichawi linakwenda kuombwa katika mzimu au katika mapango. Ma yuridu sahir, anavyotaka mchawi linamtimizia. Allahu akbar. Kashakufuru, sababu shetani huyu, shetani kawaida yake, kwa nini jini yule anakubali? Anakubali kwa sababu anataka ampotoshe mwanadamu. Alishaweka ahadi kwamba nitawapotosha na nataka nipate kundi la watu, kundi kubwa la watu. Kwa hiyo hili kundi la watu litatokana, ili watu wawe wengi, lazima jini huyu akubali au uchawi huu uweze kukubali. Kwa hiyo ndio maana mchawi akienda pale kwenda kumtoa huyu jini anaweza kufanikiwa katika ile hali, kwa sababu jini yule tayari ni ibilisi, ni mkoo tu za ibilisi, lakini ibilisi, kwa ibilisi amesema kwamba yeye atafanya vituko vikubwa. Mungu anasema katika Qur'ani kwamba ya alam ahdi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin, msimwabudu shetani sababu shetani ni adui wenu mkubwa. Mungu alijua kwamba shetani adui yetu sisi, na kwa sababu adui yetu kwamba huyu shetani alipoambiwa msujudie Adam akasema mimi siwezi kumsujudia, mimi ni mbora kuliko huyu. Khalaqtani min nari wa khalaqtani min tin, umemuumba yeye kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto, kwa mimi ni mbora. Kwa hiyo Mungu akampa laana. Sasa ile laana aliyopewa Ibilisi akasema mimi lazima niwapotoshe hawa duniani nipate kundi la watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kwamba siku ya kiyama Ibilisi atasema waqala shaytani lamma qudhiya al-amru, shetani atasema mimi nishaasi zamani bwana, kama mlikuwa mkinifuata nyie wachawi, mkiniomba katika mizimu, nikamuue fulani, nikamtese fulani, ma ana bimsi inni kafartum bima ashraktumuni min qabli, mimi nishakufuru zamani. Kwa hiyo mimi leo msilaumu, fala talumuni walumu anfusakum, silaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Hapo wanaambiwa wachawi waliomfuata Ibilisi, hapo wanaambiwa watu wabaya waliomfuata shetani, hapo wanaambiwa wauaji albino, wanaambiwa hapo wanaambiwa watu ambao wameua watu kwa sababu ya mambo ya kichawi, wanaambiwa mimi sio kama mmeua nyie, mimi sio. Kwa hiyo mimi nishakufuru, mimi najijua watu wa motoni, mimi najua ni mtu wa motoni. Kwa hiyo kama mmenifuata, kundi kubwa litakwenda katika moto na Ibilisi. Kwa hiyo litahaka kama yuridu sahir. Kwa hiyo hapo mchawi Anaomba anachokitaka kwa yule jini. Kwa mfano, jini yule akisha kumtoa anaweza akasema bwana, mimi itabidi huyu kapata kazi, kwa hiyo nimpige, labda mimi huyu kapata kizazi, kwa hiyo kizazi chake nikiharibu, hafahamu shule, mimi kapata huyu kapata kazi, kachaguliwa labda nafasi fulani, kwa hiyo nafasi hii mimi nataka huyu bwana asifanikiwe. Kwa hiyo mitihani mbalimbali ambayo mchawi huyo anamwomba jini huyu. Walitabasata alaka baina sail jinni, inna jini, huyu jini huyu ya'mal qahadimu sihri, anafanya zile kazi kama mtumishi wa uchawi. Yani huyu jini wa kichawi anafanya kazi kama mtumishi wa chawi, ya haqiqu lahu ba'du wa laysa kulli ma yuridu. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ataomba huyu jini, vingine vinakuwa anaweza kuvifanya, vingine hawezi kuvifanya. Lakini unapokuwa na takwa, unapokuwa na udhu, unapokuwa mtu wa kheri, unasoma Qur'ani, una mambo ya shabaha, basi huyu jini hawezi kukudhuru wala uchawi hawezi kukudhuru, kama alivyosema Allah, wama hum bidharina illa biidhnillah. Hawezi kukuroga wewe wachawi, wala hawezi kukutupia majini hawa kichawi, majini wengine wakakufanyia uchawi, isipokuwa amri itoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na wewe mwenyewe uwe katika kheri, uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa adhkari. Ukitoka subhanaka la ilaha illa Allah, ukirudi hasbi Allah, ukitaka kulala la haula wala quwata allahumma ya muqallib alqulubi wal absar, dua maalum. Unajielekea ulinzi kwa sababu ya matatizo haya, ili Allah akupe shifa. Na kama unaona basi mimi labda siwezi kufanya haya, basi nakukaribisha Tandika Maguruwe pale kituoni kwetu. Nadhani unaona, uje pale kwa uwezo wa Allah tuweze kukufanyia dua maalum na tukupe tauhidi ya haya, ili kuepukana na kinga, upate kinga kubwa kwa sababu ya matatizo haya ya kichawi, matatizo ya sihiri. Yaqulu al-Alaqatu ibn al-Hadduni ibn Muqaddama, anasema huyu al-Khalaqati ibn Ma'dun al-Muqaddama anasema as-sihru inma yakunu bitawjatin ila al-aflaqi wal-qawaqib, yani ismi ya uchawi, ismi ya wachawi, ismi ya uchawi as-sihr inma yakunu bitawjatin ila al-aflaqi wal-qawaqib. Uchawi hauwezi kufanyika, lazima vitumike vitu viwili au vitatu mpaka vinne. Kwanza al-aflaq, wanatumia mafalaki, walqawaqidi wanatumia manyota, walawalim alulumia wanatumia alawalim alulumia, ni zile aina fulani ambazo wanatumia washirikina wengine, zile nyota zile zinaita Mirihi, sijui Mushtara, Utaridi, Qamari, zile zinaitwa zile alawalim aluluwia, yani zile ni mambo ambayo ya shirki hayafai. Kwa hiyo mtu akitaka kupigwa siku ya Jumatatu tumpige, wanatumia alawalim alulumia, huyu nyota yake sijui Zuhra, tumpige siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne nyota gani? Huyu nyota yake sijui Hamtarini, Shamtaruni. Kwa hiyo wanatumia zile nyota alawalim alulumia. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unayeangalia channel hii, kama umerogwa, basi unatumia hizi alawalim alulumia, wanatumia siku, saa, dakika na kutumia ramli. Tutakuja kuona ramli hii wanatumia aina gani ili wewe uweze kurogwa. Wal qawaqib alulumia washayatin, na wanatumia majini. Yani mchawi akikuroga, akikutia maradhi, akikufanyia uchawi, lazima atumie mashetani. Lazima atumie jini Subiani, amtumie sijui jini Makata, amtumie sijui Mwenda na wengi, Mrudi na wengi, amtumie sijui Ziwa Sanda, amtumie jini wa tofauti, bi anwa' at-ta'dhim. Bi anwa' ta'dhim, yani anwa' ta'dhim, Sheikh anakusudia anwa' ta'dhim, wale majini ta'dhim wakubwa zaidi, sio vidogo. Bi anwa', anachagua jini. Mchawi akitaka kukuchukua sehemu jini, hanunui jini kwa pesa ndogo, hanunui jini kwa kazi ndogo. Bi anwa' ta'dhim, anachukua hasa lile jini kubwa, yani anwa, anachagua anwa lile linotukuka, lile bwana lile, kama hili tunazungumza leo, hili la kichawi linotukuka, bwana kubwa sana. Anwa ta'lim, jini kubwa sana ambalo la kichawi, ambalo hili limeshindikana. Wal ibadatu wal khushu', cha kushangaza zaidi, cha kufuru zaidi, analiabudu na kulipa ta'dhim, khushui kubwa. Yani mchawi hili jini analiabudu kwa sababu lamfanyia mambo yake, lamfanyia, linakwenda kuua watu, linakwenda kutisa watoto, linakwenda kufanya kile, na dalili zake kubwa usingizini la kujia, mara unafukuzwa na nyoka, mara paka, mara unaona uko kwenye misitu, mara unaona uko uchi huna nguo, ni dalili zake. Unaona huna nguo, mara umeng'ata usiku na paka, mara umelala usiku unajihisi kuna pigwa chale. Ndio hizo anwaa ta'dhim. Watadallala fa in dhalika wajhu ila ghairi la wasujudiha, na subhanallah, wasujudiha watadallala, wanajidhalilisha hawa wachawi wajhatan, nyuso zao, yani wachawi nyuso zao wanajidhalilisha kwa mashetani. Subhanallah, tabaraka Mungu atunusuru hawa wachawi, nyuso zao ila ghairi la, sio Allah, hawamwabudu Allah, hawamtaki Allah, wanajidhalilisha wao kwa mashetani na majini wao wakubwa, min ghairi la wasujudu laha, na kuyasujudia haya mashetani. Yani mchawi, ukimwona mchawi basi huyo anasujudia majini, Ukimwona mtu anafanya mambo ya kishirikina, huyo anaabudu majini. Ukimwona mtu huyo basi anafanya mubaya, usiku anakwanga, usiku anaruka, anafanya uadui wa watu mbalimbali, basi huyo hamsujudii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuangalie ibada ambayo sisi tumeletwa duniani kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu na jini isipokuwa aniabudu. Lakini wewe unakwenda kumwabudu shetani, unakwenda kuabudu mizimu, unakwenda kuabudu Lucifer, jini wa makaburini, unakwenda kuabudu majiningi, ubaya, kuwafanyia watu ubaya kwa kutumia haya majini wa kichawi. Wal wajhu ila ghairi kadhalika kufru, wal wajhu ila ghairi dhalika kufru. Anasema Imam kwamba alwajhu ila ghairi dhalika kufru, na kumsujudia mtu asiyekuwa Allah, au kuabudu mashetani, au kuabudu uchawi, au kuabudu mizimu, basi hii alwajhu ila ghairi dhalika kufru ni kufuru. Yani ukimwona mtu anaabudu jiwe, ukimwona mtu, kuna watu kakushangaza sema hata kuna mwalimu mbalimbali, walimu wa vyuoni wengine wamesoma na watu wengine tofauti, leo wanakwenda katika dua zao, unakwambia bwana nisome Yasini hapo alafu ivunjwe nazi, eti some Yasini hapo alafu si kitu gani kuku achinjwe. Hasa vitu vile na mambo yale unayofanya ni alwajhu ila ghairi dhalika kufru, ni mambo ya kufuru ambayo yafanya. Falihadha kana sair kufran, kwa sababu kwa vitu hivi au kwa namna hii ndo kafiri nani hawa watu waliokufuru Allah, wachawi ndio wakaitwa watu ambao wanafanya kufuru. Walikufuru min mawaddatan wa asbabihi, na kwa sababu wanafanya hivi, kwa sababu hii kufuru imekuwa ni mawaddatan wa asbabihi, ni jambo ambalo limeleta matatizo katika kuyafanya haya mambo ambayo wao wanayafanya, kwamba wanaona ni mambo ya kweli, lakini ni mambo ya kufuru ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad sabaka dhakara qawluhu al-Fajr az-Zarai, anasema al-Imam al-Fajr az-Zarai, inna ashab san'atin wa arbab tajriyatin sha'luna anna intisal bihadhihi al-arwah al-ardiyya ya'tasilu bi a'mali sha'latan qabilatan min ar-raqa. Yani hawa wanaotumia mashetani, hawa wanaotumia majini huyu wa kichawi, wanaotuma katika kupiga watu, wanatumia katika mambo mbalimbali. Fahadhihi al-arwaha, hawa majini al-ardhiyya, majini wa ardhi, hawa majini masubiani hawa. Kuna majini, unajua majini wako tofauti, asnafi wako aina tofauti. Minhum man yatiru ila al-hawa, mashetani kuna wengine wanaruka juu, ambao wale ukiota ndoto unaruka ruka wapo. Kuna mashetani yaishuna fil ardhi, wanaishi katika ardhi. Wa minhum man arwaha al-khaba'ith, na kuna mashetani wale arwaha al-khaba'ith, majini wale wakubwa, kama hili ninazungumzia leo, jini la kichawi hili kubwa, wal arwaha. Sasa hili wanalitumia sana yasasilu bi a'mali sa'latan qabila min ar-raqa, kwa sababu huyu jini anakuwa anatumika zaidi katika arraka, zile raka maalum, yani maneno ya kutamka yale ya kichawi yale. Basi huyu jini anakuwa ana nguvu zaidi katika kuyatamka, kwa sababu ni jini katika majini ya kichawi. Wadaghani watajhir wa hadha nawi walmusamma bighadhaim wa amali taskhir jini. Basi hizi ni amali ambazo wao wanazifanya katika kumtumia jini huyu ili wewe akutese. Kuna wagonjwa utawakuta wamelala katika kitanda, mtu ana maradhi miaka 10 hajainuka kwa sababu ya uchawi, mtu ana matatizo miaka 50 hajainuka kwa sababu ya uchawi. Kwa sababu gani? Zaghaim, mambo tayari yashapigwa, kalala mgonjwa yule. Wallahi nakwenda sehemu mbalimbali mimi namkuta mgonjwa kalala, namfanyia dua, namwambia huyu mgonjwa kilichomfanya awekwe hapa ni matatizo, watu wanamfuata usiku, huyu afanywe dua maalum. Na kwenda namshika kichwa, namkamata mkono wa mguu, namfanyia dua maalum. Hizi dua mimi tunazifahamu na dua zipo, dua ambazo zinafahamisha katika mambo mbalimbali ya kutoa siri, namfanyia dua, na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia watu wanaweza kufanikiwa katika kumuomba Allah, sababu ni arwah al-khaba'ith, ni majini makhabithi watu hawawezi wakaona katika macho ya kawaida. Yani mgonjwa kalala au mtu anaumwa, unaona moyo vitu vinamuuma, moyo, pressure, sukari, anaona usiku mandoto mabaya, anakuwa hawezi kutambua kitu gani ambacho kinachomfanyia katika mtihani huo. Kwa hiyo hii al-insana kad fasaka bi nafsihi, mwanadamu yeye mwenyewe nafsi yake anakuwa haelewi, isipokuwa anakuja kushuka katika sehemu tofauti. Mayadhuru, anapata madhara, yani akifanywa uchawi, akipigwa na huyu mdudu anapata madhara makubwa, madhara bali yaghishu dhalika ghashkan yafsadu aqlahu, au anamfisidi akili. Huyu jini kazi yake kufisidi nini? Akili. Yaani mtu akiingiwa na jini huyu, akipandisha jini huyu, akili inakuwa hana. Anaweza kisu akachukua akajipiga kisu tumboni, anaweza kama meka TV, meka vitu akapandisha, akaanguka pale, akavunja vunja kila kitu, sababu anakuwa kashaibeba akili yake, wa aqlahu wa badanahu wa malahu, vile vile wa badanahu wa malahu, na mwili wake wote anauharibu. Yani mwili wote unakuwa mbaya, mwili wake hauna nuru, mwili wake wote umeingiwa matatizo, wa malahu, na mali zake.
Yani ukipigwa jini huyu mali zako zinaondoka zote. Kama una gari 10 hazipo, kama una nyumba 10 utauza mwenyewe, nyumba zitachukuliwa, mitihani itakuwa mingi, wa malahu na mali zako zote. Wa shetani wa nafsahu habith, sababu shetani nafsi yake yeye mwenyewe ni khabithi, kwa hiyo anakufanyia na wewe khabithi. Fa idha taqarraba sahibul ghadhaim, hasa hao sahibul ghadhaim wanazungumzwa hapa ni wachawi, wanaitwa sahibul ghadhaim, hawa wachawi wanaoshirikiana huyo mchawi, wal aqsam, hawa watu maalum. Wakataba ruhaniyatu sihriya, wanaandika ruhaniyatu sihriya, wanaandika maneno yale, sijui wananasabisha ati arruhaniyatu sihriya kwamba ati hawa maruhani wa kichawi. Yani mtu anaandika madude yake madegramu ya kichawi na atia maruhania, sijui malaika, sijui kitu gani sihriya. Wa amthali dhalika innahum bima yahabbana bihi al-kufri washirki, wanafanya vitu vya kibaya, vitu vya uchawi, kunasababisha malaika wa Mungu na Jibrilu na watu wengine kuandika matalasimu ambayo matalasimu hayo wakishakuyatundika huko wewe unalipuka kazini. Allahu akbar, Mungu akulinde. Akitundika matalasimu hayo ya maruhania asigiria hizo, basi wewe ndio unachanganyikiwa, wewe ndio unafukuzwa kazi, wewe ndio interview unafeli, wewe ndio unajiona matatizo. Njoo tuone tandika maguruwe ili tukusaidie katika mitihani mbalimbali ambayo unayo. Wakitundika zile kawakibu al-ghazaim al-aqsam tabigi, wewe unaanza kuchanganyikiwa, unaanguka. Wa amthali dhalika, na mfano wa hayo, karashuatu walbartuni lahum, ni kuharibu. Walbartuni kukufungia, albartuni vile vifungo vizito ambavyo katika maisha vinakuwa kazi, unahangaika wewe, umsomi mzuri, msomi una nini? Kwa sababu hujui jinsi gani ya kujitatua katika matatizo haya ya kichawi. Tunakwambia njoo tandika maguruwe, uchambuzi upo katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma ya'ni kufri, wanafanya vitu vya kufuru. Fayaqudhunna ba'd a'rad, wanachukua baadhi ya vitu vyao, kama ya'ti ghairi ma la yaqtuluhu au yuridi qatla, basi yao ni kusababisha hata vifo vya ajabu, vifo vya ajabu. Mtu kabongwa na gari, hafla tu kaondoka. Mtu kachukuliwa, unamuona mtu anakufa miaka 10, mara unaonekana kaonekana, lakini ukimshika huwezi kumuona kwa sababu tayari anakwenda kufa kule, unamchukua katika mazingira tofauti ambayo mazingira haya sipende kuyaelezea, lakini tunajua kama ni mambo ambayo ya kufru wanayafanya hawa wachawi, au kataba, au wanaandika vitu hivyo, au baadhi adhamihim wanafanya baadhi mambo kufuru za ajabu. Wala yadhkuru ismullahi fi dabaha, wanachinja katika vichinjo ambavyo wanamchinja mnyama anakatwa kule, anatupwa katika kaburi, mnyama anachinjwa damu yake unalishwa mnyama usiku unalishwa damu, mnyama anachinjwa aliyakuwa usiku, mnyama yule anaachwa anapapatika. Allahu akbar! Yani unafanya vitu vya ajabu ambavyo vitu hivi Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza na ni haramu na ni shirki, lakini wewe unafanya kwa sababu ati manufaa yako madogo katika dunia, lakini madhara yake ni makubwa katika akhera, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakutia katika moto mbaya. Kwa hiyo tunakwambia ewe mchawi, ewe mwenye kutumia jini huyu wa kichawi, mwenye kutesa watu, mwenye kupiga watu, tunakwambia wasaa wako ule unaotupa katika dunia unakwenda kukaa katika sehemu mbaya. Inna dunya baharun amiqi, hii dunia ni bahari dogo sana. Kad gharaqu fiha kathiru minan nasi, watu wengi walipata katika bahari hiyo, walipita katika bahari hiyo, lakini kathiru minan nasi kad gharaqu, watu wengi waliangamia. Angalia kaumu Lut, angalia kaumu Ad wa Thamud, angalia kaumu nyingine. Mwenyezi Mungu anasema kaumu zimepita nyingi dahari. Angalia Firauni alikuwa jabbar. Wewe unafanya vitu hivi kutumia majini hawa, kutumia kutesa watu, wakamwambia rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na acha shirki, na acha tiba za shirki, njoo tukusaidie. Lakini musammatu ilmu shatta. Kwa nini sasa wewe unarogwa? Na kwa nini jini huyu anapita katika mwili wako, anakuingia, anakusababisha matatizo na unajiona maisha yako yamekuwa dhalili? Musamma ilmu musammatu shatta. Kuna vitu inaitwa shata. Shata ni elimu fulani wanatumia wale wachawi wakati wakienda kufanya mambo yao. Huyu jini wakisha kumchukua wanakaa naye, halafu wanajadiliana mazungumzo hayo baina ya wachawi na huyu jini. Kwa hiyo jina lako linachukuliwa, jina lako na jina la mama yako linawekwa pale katika mambo ya ramli. Kwa hiyo lazima yule jini kwanza, ili akitaka akupige, lazima itumike ramli na mambo yaandaliwe. Mambo gani yanaandaliwa? Minha ilmu ramli, inakuja elimu ya ramli. Sasa hapo inachanganya jina lako, jina la mama yako, kufuru sijui nani, wa ilmu al-khatti, inaandikwa elimu ya hati hapo. Elimu ya hati ndio mbaya. Mungu anasema ramli haram. Kwanza ramli zote ni haram, lakini mwingine huwa hakubali mpaka apate jina lako ndo aweze kutumika katika masuala ya kichawi. Subhanallah. Na ndio maana watu wengi sana wanapokwenda hata kwa washirikina, ataambiwa taja jina lako na jina la mama yako, yani jina la baba linatolewa. Kwa hiyo ili kwa sababu ule ni mfumo ambao unatumika katika uchawini, ni mfumo ambao umezoeleka na majini, ambao mfumo ule yatahabara al-khata al-kainati lisahir, kwamba mfumo ule wanaotumia wale majini wa kichawi kuwatumia wale washirikina ambao wanatumia majina ili wewe uroge.
Ramli zote ni haramu. Mungu anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Ramli, kamari na vitu ambavyo havifai kuabudiwa, basi ni kazi za shetani. Kwa hiyo jina lako shetani yule anakabidhiwa. Ilmu ramli inaitwa ilmu ya ramli hiyo, wa ilmu al-khatti, elimu ya khati hiyo, wa ilmu tarqi, na elimu ya kufunga. Yani lazima wewe ufungwe, yule jini apewe jina lako maalum ili wewe urogwe, ufungwe. Wa ilmu darbi, na elimu ya kupiga. Yani elimu ya ramli hiyo ambayo anapewa huyo jini wa kichawi ni elimu ya kupiga. Wa tariquhu, na njia yake, an yaqumu al-khatta bi rasmi al-khutut, kwamba hati lazima zipatikane kwa rasmi al-khutut, zihesabiwe. Yani inaangaliwa jina lako likiishia namba 3 linachekechwa tena liishie namba 4, Zuhura sijui utaribi. Sasa kuyataja mambo ya kufuru ambayo mambo ni haramu kuyafanya. Ala ardhi layina, lakini hapo ala ardhi layina yawekwe chini. Watu wa zamani wanatumia bao lile, bao la kete na mabao mengine yale, anawekwa hapo, yarsumuha bikhiffatin baligha wa ajalatin mutaammada, wanazichanganya changanya hapo maneno na mambo yao, halafu inapatikana jina lako maalum. Fala ya'rifu inda dhalika adadaha, wakishakujua hapo mambo yao la hajui kitu, wanajaribu kufanya uchawi. Summa yamhuha khataini khataini, kisa wanakusanya hati mbili hati mbili. Sitaki niseme mambo haya, hati mbili hati mbili, wanakusanya kusanya mambo yao kushirikina wanayafanya. Fa in baqiya khatani, kibakia hati moja, misla, mfano, kana dhalika alamat wala najah, basi hiyo ni alama fulani, washajua kwamba bwana huyu tumpige saa fulani, tumwangushe cheo saa fulani, tumgonge saa fulani, si tumfanyie uadui saa fulani, tumdhuru saa fulani. Unajua katika hizo elimu zao ambazo hazifanyi si, yani ni mambo ya haramu, ni mambo ambayo hayafai. Wa huwa min al-isti'ana bi ikhbar shaytani fa huwa min al-kahinati shirqiyya. Kumbe zile habari pale usapozipata basi zinaletwa na jini kuhani maalum, jini wa kichawi shirqiyya. Wa in du'ai al-ghalib bil ghaib illa khassa Allah ta'ala. Na hawa hawana ujuzi wa kujua mambo ya ghaibu bwana, hawawezi wakajua wewe uko vipi, hawawezi wakajua isipokuwa hawa hawana uwezo zaidi ya Allah. Kwa hiyo na maana Allah ndo ana nguvu ya kujua kila kitu katika dunia, sio wachawi. Kwa hiyo usimhofie wala usimwogope mchawi wala usimwogope jini wala usiogope ubaya, kwa sababu jua ubaya hauna madhara yoyote zaidi yako Allah mpaka atake cha zaidi. Nachokusihi ndugu yangu, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani hii ambayo tutakuwa tukielezea kila tunapopata nafasi, ili watu watoke huku waje katika tiba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah, wakae kitako kumlilia Allah katika matatizo yao. Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakiuliza waja kuhusu mimi kuniomba, waambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ninajibu maombi wakiniomba. Usiende kuomba mzimu, usiende kuomba kaburi, usiende kumuomba labda mwanadamu kwa mimi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ndo kila kitu. Alimun kulli shay, alimun kulli shay, Allahu alimun kulli shay, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa wajuzi na mbora wa bora. Kwa hiyo tunakwambia mambo yote haya yanatoka kutumia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukaacha ukafanya adhkari, ukitoka, ukirudi, ukitaka kujiombea mwenyewe, unaweza kusema dua mbalimbali ambazo dua hizi zinafahamika, sitaki hata kuzitaja, zinafahamika, zipo, kafahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujiombea dua, na hata kwenda kwa watu ambao Mungu amewapa labda kitu fulani, amewapa ulwa fulani, amewapa vitu fulani, ukenda ukakaa kitako ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema isma nidai fi baqai wa fanai bima samaita bihi nidaika abdika Zakaria. Huenda Allah akasikia wajibu wako, akasikia dua yako kama alivyomjibu Nabii Zakaria. Alikuwa hana mtoto, miaka ishakuwa mingi, lakini Mungu anasemaje? Akaomba katika Qur'ani, katika sura anasema qaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan ghafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Aliomba Nabii Zakaria apate mtoto kishakuwa mkubwa, lakini Mungu akamwambia vipi? Akamwambia ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ewe Zakaria, sisi tunakupa bishara utazaa mtoto jina lake Yahya. Yani Mungu anatoa mtoto duniani mpaka jina anatoa. Hebu niambie wewe, kuna daktari yote ambaye anaweza kukupa mtoto akamwambia utazaa mtoto fulani afu jina lake Muhammad? Hapana, huyo ni Allah alimul ghaib peke yake mmoja, lillahi alwahidul qahhar, mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kuvunja nguvu za uchawi, kuvunja nguvu za mapepo, kuvunja nguvu za wabaya. Na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi tunawaambia kwamba tunakukaribisheni Tandika Maguruwe. Kila siku ya Jumatano panakuwa pana dua kubwa, nadhani mnaona hapo, na siku ya Jumapili panakuwa pana dua kubwa. Njooni wenye matatizo, njooni wenye vifungo, njooni wenye sihiri, njooni wenye matatizo mbalimbali, wenye uchawi, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa kheri, atatufanikisha, tutaweza kuondokana na matatizo haya ya kichawi na hasa majini hawa. Na itakayokuja alaka ya pili tutakuja kuzungumza aina za jini anayetoa kafara watu kupeleka jiningi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe channel yetu, subscribe sasa, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata vitu vipya na kwa haraka.